Yupo Stanley Ganzel kwa ajili ya kutusomea habari hizo. Karibu.
Naam, nashukuru sana Harriet Shija pamoja na Edward Kondela na mtazamaji wa TBC1 katika habari za uchumi na biashara. Leo tunaanza na habari za masokoni katika masoko ya mikoa mbalimbali huko Bukoba na hapa jijini Dar es Salaam. Wachuuzi wa vyakula vya nafaka katika soko kuu la mjini Bukoba mkoani Kagera wanasema kuchelewa kwa mvua kunyesha kumesababisha bei ya vyakula kupanda. Taarifa zaidi mwandishi wetu Charles Mwebea ametuletea kutoka mkoani huko Kagera.
Tofauti na ilivyozoeleka, wateja ni nadra kwa sasa katika soko kuu la mjini Bukoba, sababu kubwa ikielezwa kuwa ni kupanda kwa bei za vyakula na kusababisha wachuuzi wa soko hilo kubaki wakipiga soga na kusubiri endapo bahati itawaangukia kupata wateja.
Wanauza shilingi 2000. Ni punguzo kidogo. Unga unaopungua ni wa unauza 1800, unauza 2000, ndio yake ya mwisho, ndio ya mwanzo.
Baadhi ya wachuuzi wa soko hilo wanasema si bidhaa zote za vyakula zilizopanda bei, isipokuwa kupanda bei katika vyakula pendwa kama vile mchele na unga wa mahindi huenda ikawa imesababishwa na kuchelewa kwa msimu wa mvua pamoja na mzunguko kidogo wa fedha miongoni mwa wananchi.
Mchele kwa sasa unauza shilingi 1800, tofauti na mwaka jana ulikuwa tukiuza 1500. Kwa hiyo kuna distance ya kama shilingi 300 hivi umepanda.
Unaona? Na unga wa dona ule ule tunauza shilingi 19,000 mpaka sasa hivi. Lakini sasa hivi tunauza shilingi 28,000, 27. Unaona? Kwa hiyo sasa vitu vinaonekana bado viko juu. Kilo moja ya unga sasa hivi ni 1500.
Kadhalika, baadhi ya wateja walionekana kukata tamaa kutokana na ongezeko hilo la bei.
Hapa nimekuja kununua mchele, lakini kufuatana na hali ya hewa mchele umepanda sana bei kwa ajili ya mzunguko wa hela huko. Kwa hiyo mimi nimeona mchele nimeshindwa, afadhali nikanunue huu.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.